Irani imefanya shambulizi kubwa la makombora dhidi ya Israel, hatua ambayo inaashiria kusambaa kwa mzozo kati ya Israel na mataifa ya Kiislamu. Jeshi la Israeli limesema kuwa kombora la kwanza kutoka Irani lilirushwa saa 1:30 jioni kwa saa za huko na kisha kuendelea kwa takribani nusu saa. Ripoti zimeongeza kuwa Irani ilirusha takribani makombora 180. Chombo cha habari cha serikali ya Iran IRNA kilionyesha video ya mashambulizi hayo kupitia ukurasa wake wa Telegram. Pia taarifa ilitolewa kwamba jeshi la Iran na Revolutionary Guard Corps IRGC lilishambulia maeneo ya kiusalama na kijasusi ndani ya Israel kama njia ya kulipiza kisasi kutokana na mauaji ya Julai ya kiongozi wa Hamas wa Kipalestina Ismail Haniyeh mjini Teherani pamoja na mauaji ya hivi karibuni ya kamanda wa wengine wa Hezbollah nchini Lebanon. Ijumaa iliyopita Israeli iliua kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah kwenye kituo cha kundi hilo kusini mwa Beirut. Brigedia Jenerali wa jeshi la Iran Abbas Nilforoushan pia aliuawa wakati wa shambulizi hilo. Kufikia sasa Israeli haijakiri wala kukana kuhusika kwenye kifo cha Haniyeh, huku Iran ikisema kuwa shambulizi la hapo jana Jumanne dhidi ya Israel liliidhinishwa na Baraza la Usalama la Kitaifa la Iran lililopo chini ya ofisi wa kiongozi wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei. Hii ni Mzalendo News.